Kwa jina naitwa Nasibu Butoki Yasini, ni mkurugenzi wa kituo cha watoto yatima Bin Ghanim Orphanage Center. Tumefika hapa, tumeitwa na mke wa marehemu hayati John Pombe Magufuli kwa ajili ya kuchukua sadaka kwa ajili ya kusaidia watoto yatima. Tunashukuru sana kwa kazi ambayo ameifanya na Mungu ambariki sana. Lakini pia tutoe wito kwa jamii, kwa sababu hizi kazi za kulea watoto yatima ni kazi ambazo kidogo zina changamoto nyingi sana. Na kutoa si lazima mtu uwe na mali nyingi, chochote ulichonacho unaweza kutoa. Na kwa ujumla tumefurahi sana na watoto wamefurahi sana kwa kazi ambayo ameifanya mama huyu na sadaka hizi ambazo amezitoa. Naam.
Na kituo chenu kinahusika na watoto aina gani?
Kwa ujumla sisi kituo chetu cha watoto yatima hiki Bin Ghanim kinachukua watoto wa aina zote, kwa maana dini zote, au Muislamu au Mkristo tunachukua. Na pale shuleni kwenye kituo kile, bahati nzuri tumekisajili pamoja na shule ya msingi. Kwa hiyo watoto pale shule kwenye kituo kile wanasoma kuanzia chekechea mpaka darasa la 7, na kwa mwaka huu ndio wamefika darasa la 5. Alhamdulillah.
Sawa, na nini wito wako sasa kwa wakazi wa eneo hili la Chato?
Wito wangu kwa kwanza kwa watoto, kwa wakazi wa Chato ni kutambua kwanza fursa zilizopo katika kituo chetu hiki. Kwa kuwa kwa mazingira yetu ya Chato hakuna kituo cha watoto yatima. Kwa hiyo natoa wito watu wana mwamko wa kusomesha watoto bila kujali mtoto wako mtoto wa mwingine, hata kama mzazi wa jirani ametoka kusomesha mtoto, jukumu letu sisi kama jamii tuwasaidie watoto hawa, kwani kuwasaidia hawa ndio kesho watakuwa ndio viongozi bora wa kuweza kusaidia watu katika jamii zetu.
Lakini pia tunaona siku ya jana kulikuwa kuna tukio la kumbukizi ya mwaka mmoja wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Wewe unamkumbuka kwa yapi?
Unapotaja jina la hayati John Pombe Magufuli kidogo hata moyo kidogo unaingia usuavu wa nafsi na usuavu, kwa sababu alikuwa ni rais ambao ni wa kuigwa katika jamii yetu ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Na kila ambapo napotembea lazima nikute athari yake, kile kitu ambacho amekifanya. Hakuna sehemu utakwenda ukute hayati John Pombe Magufuli hajafanya chochote. Sehemu amefanya mambo makubwa sana katika nchi hii. Asante sana na karibuni sana. Asante sana.